Watu 8 wameweza kufariki dunia wakiwemo watoto 6 na nyumba 80 kuharibiwa vibaya baada ya moto kuzuka kwenye makazi ya watu. Na moto huu umeweza kuzuka ni mji ambao uko karibu na mji mkuu wa Ufilipino, Manila, ambapo hii ni Mei Mosi usiku, ambayo ilikuwa ni usiku wa kuamkia siku ya leo. Moto huo ambao hadi sasa chanzo chake hakijajulikana, kinaeleza kwamba ulianza kwenye ghorofa ya pili ya nyumba katika makazi yenye watu wengi, ambapo ghorofa hii liko ndani ya chuo kikuu cha Ufilipino katika jiji la Quezon. Na taarifa ambazo aliweza kuzieleza huyu afisa mkuu wa zimamoto mjini humo anajulikana kama Gray Bichard, zimesema kwamba ilichukua karibu kama saa 2 hivi kuzima moto huo hadi moto huo kuweza kuzimika kabisa. Lakini madhara yalikuwa ni mengi, tofauti na hapo pia vifo vimeweza kupatikana. Basi roho za marehemu ziweze kupumzika mahali pema peponi, na pia pole kwa hawa ambao wamekutwa na majanga haya. Endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari na matukio mbalimbali.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.